Ile adhabu Allah hamrudishia adhabu, atakupa chance, atakupa fursa, huenda wewe utatubu, isipokuwa dhambi tatu tu. Allah hasubiri mpaka wewe ufe siku kiyama atakuadhibu, anakupa duniani hapo hapo kabla siku ya kiyama. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, dhambi yoyote huenda Allah anamchelewesha mpaka siku kiyama isipokuwa dhambi tatu. Muislamu nataka usikieni kwa makini. Ya kwanza albaghi. Albaghi kumdhulumu watu, kuvuka mipaka, kumdhulumu watu, dhulma yoyote. Mtu yoyote amedhulumu mtu, unajua Mungu atakulipia hapo hapo duniani kabla ya siku ya kiyama. Dhulma ni ina maana tafsiri pana sana. Dhulma kumdhulumu mtu ndugu yako, kumibia, kudanganya, kumsema, kumvunja heshima ya mtu, kote ni dhulma. Vile vile dhulma kumuudhi jirani yako, vile vile dhulma wafanyakazi yako unamtesa wewe bosi, hii dhulma. Na wewe kijana wafanyakazi unamibia bosi wako, na hii wote dhulma. Vile vile watu wanadhulumiana katika mirathi, hii nyingi ipo malasaf shadid. Watu wanadhulumiana katika mirathi, hao wote naomba waogope Mungu. Dhulma hii na dhulma yote nimetaja, Mungu anakupa hapo hapo duniani kabla siku ya Kiyama. Na dhulma, watu wengi wanataja dhulma sio dhulma wa kiongozi. Naam, kiongozi kama anadhulumu ni dhulma, au kadhi kama anahukumu kinyume kupata rushwa ni dhulma, tamaadhibu Mungu hapa duniani kabla akhira. Lakini dhulma ni pana sana, ambayo tumesema mtu yeyote anamdhulumu ndugu yake. Vile vile Mungu anasema wadhalim hawezi kufaulu kabisa. Dhulma dhambi kubwa sana ndugu zangu ni Waislamu. Na Mtume anasema mgobe dua ya madhulum. Mtu madhulum kama ananyanyua mkono wake hivi, dua yake Mungu anakubali. Hadithi nyingine imekuja hata kama huyu amedhulumiwa sio Muislamu. Hadithi nyingine Mtume anasema dhulma ya duniani giza siku ya Kiyama. Dunia sehemu ya kupita, tumgobe Mungu, turudi kwa Allah Taala. Kama umemdhulumu mtu, nenda mrudisha haki, muombe msamaha kabla Mungu hajakufadhihisha mbele umati ya watu. Manake shetani akwambia hapana, sema hivi utafadhihika, usidhalilike. Utadhalilika kama hujadhalilika ku hapa, utadhalilika kule. Lakini dhulma yoyote unafanya Mungu anakupa hapo hapo. Wangapi mimi nimeona watu walimgawia mirathi, mmoja anasema uongo, anasema hii yangu babangu kaniachia mimi, wengine hivi. Wallahi nimeona hii amechukua zaidi, amesambaratika mali yake, huyu akapata ndogo, ameridhika, amevumilia, Allah kaamba baraka. Dhulma ni kitu kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Na Mungu anasema, je, unadhani Mungu hajui ameghafilika watu wanafanya dhulma? Ndugu zangu Waislamu, Allah katika hadithi qudsi anasema, watu wangu, waja wangu, mimi Mungu nimeharimu kwangu dhulma, mimi simdhulumu mtu. Wakati Mungu hawezi kudhulumu mtu, hata kama mdhulumu hakuna mtu anamuuliza, sio hivi, faalu lima yurid. Lakini anasema moja na hivi, mimi Mola kwangu dhulma haram, na baina yenu nimeweka dhulma haram, usidhulumiani ndugu zangu, nani waja wangu. Mungu anasema hivi, ni hadithi qudsi. Ndugu zangu Waislamu, nukta ya pili ambayo dhambi kama unafanya Mungu anakupa hapa hapa duniani kabla ya akhira, kumaasi wazazi. Wazazi haki yao kubwa sana. Kumaasi wazazi dhambi kubwa sana. Kama utamkadhibisha wazazi wako, ujue moja kwa moja ghadhabu ya Mungu inashuka kwako moja kwa moja. Hata nenda haji mara 1000, kila siku nenda umra, sali, lazima Allah amekukasirika wewe subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema katika madhambi wakubwa, wakati anataja katika madhambi wakubwa kabisa, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumshirikisha Mungu na kumaasi wazazi wawili. Na Mtume anasema hadithi nyingine, Mungu hawezi kuangalia siku kiyama kwa jicho wa huruma watu ambaye mtu amemaasi wazazi wake. Na hadithi nyingine Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, watu sambuli tatu Mungu subhanahu wa ta'ala siku kiyama haangalii kwa jicho ya huruma mtu ameasi wazazi wake. Kwanza Na mwanamke yeye almutarajjila, yeye atakufanana wanaume tu, hata wakati anaongea kama mwanaume, hata nywele yake kama mwanaume, amevaa suruali wa saa yote, unafikiri kama mwanaume, kumbe ni wa kike. Huyu Mungu hawezi kuangalia siku kiyama kwa jicho wa huruma. Na ya tatu Mtume anasema ad-duyuth. Duyuth, mtu anaona binti yake, dadake, mke wake anatoka nje, anakaa na watu, anazini, anatoka ovyo, hana wivu, inaitwa dayuth. Na huyu peponi haingii. Na Mtume anasema hao watu watatu peponi hawezi kuingia. Narudia, ya kwanza maasi wazazi wake. Mwanamke yeye atakukaa eti kama wanaume, anavaa nguo mwanaume, anakaa si nini. Sasa Mungu hajakujalia wewe wa kike, nani wa kiume, wewe wa kike. Na wengine opposite, wa kiume ataka kama kike, ushoga ushoga hivi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah amekupa rijal, utakuwa una wa kike. Na wa kike wewe Allah amekujalia kike, ridhika. Wala tamannu ma fadala Allah ba'dukum ala ba'd, lirijal nasib mimma iktasabu wa linisaa nasib mimma iktasabna wasalu Allah min fadlihi. Ya tatu kuasi wa mzazi, mwanamke anafanana fanana, atakaye awe kama dume dume, na dayuth ambaye hasikii wivu katika dada zake, binti yake, mke wake. Mwingine mke wake anarudi saa 4 usiku, yeye anamfungulia mlango, haulizi umetoka wapi, umeenda wapi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume anasema hawa haingii peponi. Hadithi nyingine Mtume anasema na watatu hawezi kuingia peponi. Hadithi ya tatu hii, amaasi wazazi wake, na huyu anaendelea na pombe, yeye mlevi tu masaa yote, yeye pombe tu, pombe kwa kama kahawa. Na walmanani ma a'ta, na mtu anaamba watu kitu anamsaidia, baadaye anamtajia, mimi sio nimekusaidia, sio nimekusaidia mimi, anataja kumuudhi mtu, kumkera. Hawa sambuli watatu Mtume anasema haingii peponi. Zanguni wa Islam, Mtume katika hadith anasema mtu asi hawezi kuingia peponi kwa maasi wazazi. Tumgobe Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tatu, ya kwanza zangu nini khutba yetu nimeongea, enwani ya khutba, dhambi tatu Allah hamsubiri, haakhirishi mpaka siku kiyama. Mtu anampa hapa pa duniani kabla siku kiyama. Ya kwanza nini? Dhulma. Ya pili kumaasi wazazi. Ya tatu kukata ndugu. Mtume anasema katika hadithi, anasema unataka wewe Allah akupe riziki ziada na azidishe umri yako, muunganishe ndugu yako. Na Mungu anasema, je, inawezekana nyinyi mmethubutu watu kwamba dini ya Allah mgongo, unafanya fisadi katika ardhi na unakata ndugu zenu? Watu wanafanya hivi, laanahum Allah, Mungu amemlaani na amemziba sikio yao na amemba kipofu. Yani watu hao haoni na hawasikii, haoni haki na hawasikii haki. Ni watu wengine wanafahamisha kitu hawakuelewi, tayari maasi Mungu, kakata ndugu zake. Yeye batili anaona haki, na maneno haki anasikia yeye, hasikii haki, anasikia ni kinyume. Imana dua ya Mtume ilikuwa anasema, e Mola wangu, arini alhaqa haqqan warzuqni ittibaa wa arini albatila batilan warzuqni ijtinaba. Hii dua lazima Muislamu kila siku tusome. Mtume anasema, e Mola wangu, nimuoneshe mimi Mtume Muhammad. Mtume Muhammad anajua daraja yake utukufu sallallahu alaihi wasallam. E Mola wangu, nioneshe mimi Mtume Muhammad haki kama ilivyo, mimi siwezi kujua, wewe nioneshe, kisha nisaidie mimi nifate. Na Mungu nioneshe batili kama ilivyo, kisha Mungu nisaidie niache. Kufuata haki, kukaa katika siratul mustaqim na kuacha batili sio katika ujanja yetu. Kwa nini? Kwa neema kutoka Allah Subhanahu wa ta'ala. Mumbe Mungu akufanyie hivi. Hata kama una degree, uko shekhe, uko nini, huwezi kujua haki mpaka Mungu akusaidie. Watu wengine mimi na Sheikh Abdulqadir namshangaa, namuonesha hii jamani unafanya sio nzuri, haelewi. Nakumbuka hadithi ya Mtume, kumbe yeye kama asi Mungu, kakata ndugu zake, kafanya dhulma, Allah amemziba macho yake, aoni, sio kibofu huyu, haoni haki kama ilivyo, haki hasikii kama ilivyo. Narudia aya hii katika sura Muhammad, fahal asaytum bisin in tawallaytum tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah Faasammahum wa ama absarahum wal iyadhu billah. Ndugu Waislamu, ni aya kila siku tunasikia katika khutba, wattaqullaha litasaluna bihi wal arham, mgobeni Mungu atakulizeni kwa ndugu zenu. Na Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, haingii peponi mtu amekata ndugu zake. Allahu akbar. Watu wengine wanakata ndugu kwa mambo ya dunia tu. Msamehe, mambo dunia ni inapita, ugomvi haishi. Siku moja haja ilikuwa mimi, yeye amealika watu hajaniita. Unakata ndugu yako kwa ubaba tu, sio kile tu ubaba ipo jamani, msosi ipo. Mambo hii msamehe, mambo dunia msamehe, usikate ndugu zako. Ulama wanasema huenda unamkata ndugu zako kwa nukta tatu hii unamkata. Ya kwanza, kama ndugu zako ni mchawi, uchawi yake imethibitika, sio kitu ya shaka shaka. Wewe usiku umeota ndugu zako wanakuroga, ndoto haina tafsiri, ndoto ni shetani. Siku moja mtu kanifuata sema, Sheikh, mimi jana nimeota nimekufa. Mwambie ni uongo. Kwa nini? Bora wewe uko hai. Hey, mimi naona nimekufa, watu wananiosha. Nimeuliza, huyu anaosha watu nani? Sema mimi. Na huyu anaangalia nani? Asema mimi. Sio uko wapi? Sema niko hapa. Kumbe huyu maiti sio wewe, shetani tu. Mlaani shetani. Nukta kwanza narudia, ni wanafanya uchawi au yeye mchawi au anaenda kwa wachawi. Naomba nasaha, hata kusikia nasaha zako. Ndugu yangu, acha hii shirki, dhambi kubwa hii, hataki. Huyu utakaa naye mbali, asikudhuru. Na kukata kwako nitakiwa ndugu yote amkate ili asikie dhiki. Yana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Qur'ani amemkata sahaba tatu mpaka amesikia dhiki. Wa ala thalatha alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahubat. Unamkata kwa ajili ya Allah ili asikie dhiki kwa muda hii, arudi katika haki, atubu. Nukta ya pili, huyu mtu ndugu yako anakudhuru kwa dini. Yani kila unaenda kwake yeye hana dini, anaharibu akida yako, anaharibu dini yako. Hii anaharibu culture watoto wako. Watoto wake ni kama wazungu wazungu. Memba nasaha ndugu yangu, watoto wako wanakuja kwao kwa babako mdogo au mama mdogo, yeye anakaa uchi, yeye anakunywa pombe mbele yao, anavuta sigara, ataharibu tabia ya watoto wako, sio? Na kuathiri wewe. Huyu mpe nasaha kwanza, acha hii, acha, mgobe Mungu. Umekataa, utakata kwa muda, sio kata moja kwa moja ili asikie vibaya. Na nukta ya tatu, kama ndugu yako anakuudhi, maneno yake anakuudhi, kila anakuja anakutukana, haachi, ni tabia yake mpaka anaudhika. Na hii ukaa naye mbali, sio kumkata moja kwa moja, na wewe usiingie kugombana na yeye. Sio mara nzuri, utakuja ugomvi hapa, utakaa kwa muda hiyo kwa muda. Lakini ulama wanasema utaendelea kumwambia Mungu ambe hidayah, na utaendelea kama utamwona utafikishia nasaha. Hii ilikuwa khutba yangu leo. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam, alhamdulillah rabbil alamin. Naam, tufungue mlango wa swali.